Leo tunafurahika hapa kote duniani, nyoyo zetu zinacheka kwa kujiwa na mgeni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi waktafa bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Thumma amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watazamaji wa Mulhim Online TV, alhamdulillah wal minna. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tupate istifada kurudi mwaka wa 150 Hijriyan, ikiwa mwaka tulionao hivi leo ni mwaka 1443 Hijriyan, tangu pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuhama kutokea Makka kuelekea katika mji wa Yathrib ambao unafahamika kama mji wa Madina hivi leo. Ikhwata al-iman, mwaka wa 150 alizaliwa mwanazuoni mkubwa, alimun min ulamai hadhihi al-umma, msomi katika wasomi wa umma huu, ummati Muhammadin alayhi salatu ala nabiyina salatu wassalam, Al-Imam Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i maruf. Imam Shafi'i ambaye jina lake akiitwa Imam Muhammad ibn Idris alizaliwa mwaka huo. Mwaka wa 150 ndio mwaka ambao pia alikufa Al-Imam Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit alayhi rahmatullahi ta'ala. Al-Imam Shafi'i alizaliwa katika nchi ya Palestine, katika mji unaoitwa Gaza, mji wa Gaza tunavyoita kwa lugha yetu. Alipozaliwa Al-Imam Shafi'i, kufikisha miaka miwili akapoteza baba yake. Mata abuhu, baba yake alifariki. Na baba yake alikuwa na asili ya watu wa Quraish, ashrafu qabilatin fi Makkah mukarrama, kabila tukufu katika mji wa Makka. Na mama yake alikuwa na asili ya watu wa Yaman. Hivyo alipofariki mama yake akaona busara nzuri na uungwana na cha kufanya katika kitu kizuri na kilichokuwa bora ni kuhama na mwanangu huyu mdogo nielekee naye katika mji wa Makka kwa ajili ya kupata malezi na zile akhlaqi na tarbia na suluk za ammi zake upande wa baba yake. Hivyo akarudi naye katika mji wa Madina, katika mji wa Makka. Na alipofikisha miaka 4 mama yake akamwambia, yabni ya Muhammad, ewe mwanangu, ewe Muhammad, inni la arju Allah, mina taraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yajma'a fika shamla hadhihi al-umma, akukusanyie Allah subhanahu wa ta'ala umma huu, watu watoke min mashariki al-ardi wa magharibiha, waje wachukue ilmu ya dini kwako wewe. Ni vision na mission aliyokuwa nayo mama wa Imam Shafi'i Muhammad bin Idris. Al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah fahafidha al-Quran awalan. La mwanzo alilofanya mama huyu ni kumpeleka kahifadhi Quran. Wa hakadha kana salaf, na hivi ndivyo ambavyo walikuwa wema waliopita kabla yetu. Kanu yabdauna bikitabillah, walikuwa wakianza na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wakikihifadhi na kujifunza. Fahafidha al-Imam Shafi'i, akahifadhi Quran wa umruhu 7 sanawat, umri wake ukiwa ni miaka 7. Miaka 7 amehifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Akapelekwa akasoma tafsiri ya Quran, kadri kubwa ya tafsiri ya Quran. Baada ya hapo mama yake akamchukua akampeleka kwa Imam Sufyan. Imam Sufyan ibn Uyayna alikuwa ni muhaddith, mwanazuoni mkubwa wa hadith kipindi kile, akapelekwa akasoma kwake, akachukua kadri kubwa ya hadith. Baada ya hapo Akampeleka katika kijiji cha watu wa kabila likiitwa Hudhail. Hawa watu walikuwa wakiishi milimani, mabondeni, milima mikubwa. Akachukua kule mambo matatu al-Imamu Shafi'i. Akachukua lughatul arabia, al-lughatul arabia iliyokuwa fasaha, lugha ya Kiarabu nzuri. Akachukua akhlaq, tabia zilizokuwa nzuri za watu wa kule. Na ndivyo ambavyo walikuwa wakifanya watu wakati huo. Na kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alipokuwa mdogo, twakumbuka katika sira, alipelekwa akalelewa na Halimatu Saadia kule kijijini, apate zile tabia za watu wa kule, asije akaathiriwa na tabia za mijini, mbali na kuwa mitume hawaathiriki na mazingira yao. Lakini alipelekwa kupata zile pia lugha ya Kiarabu iliyokuwa fasaha, kwa sababu mijini kuna lugha za ajabu ajabu. Kwa hivyo Alimamu Shafi'i akachukua lugha ya Kiarabu iliyokuwa nzuri, akachukua kutoka kule ilmu ya shi'r, elimu za mashairi na utenzi, utunzi wa shairi na beti mbalimbali. Pia akajifunza ilmu ya kulenga shabaha Alimamu Shafi'i alayhi rahmatullah. Na alikuwa akisema mwenyewe katika darasa yake, lau tukaweka sehemu shabaha tupige mishale 10 takriban, na hakika hakuna hata mmoja biidhnillah utakaopiga pembeni. Alimamu Shafi'i alikuwa hodari sana katika kulenga shabaha. Walidhalika kana yaqul Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala an, na hivi ndivyo alivyokuwa akisema Sayyidina Umar katika hutuba zake na akiwaambia Waislamu, allimu auladakum ar-rimaya was-sibah, wafundisheni watoto wenu kulenga shabaha na kuogelea, kuogelea na kulenga shabaha. Ilmu katika ilmu kubwa ikiwekwa pale, hata ndege kweli leo, hata kwa manati mwanao waweze kuweza kulenga ile shabaha, na elimu ya kupiga mbizi na kuogelea. Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu warda. Hivyo ndivyo walivyokuwa. Alimamu Shafi'i alipomaliza kuchukua elimu hii akarudi kwa mama yake. Mama yake akamwambia, sasa ulipofika nataka nikupeleke katika university, chuo kikuu, ukachukua elimu iliyokuwa nzuri, elimu nyingine tena, ukasome fiqhi, ukasome na masaili mengine kwa al-Imamu Malik ibn Anas. Imamu Shafi'i asema, al-Imamu Malik man hu, ni nani al-Imam Malik? Ambaye utamjua ukifika huko, lakini kabla sijakupeleka unaijua fiqhi yake. Mama anamuuliza mwana, anasema la, mimi sijui fiqhi ya Imam. Akamwambia, akampa kitabu kinaitwa Muwatta. Al-Muwatta ni miongoni mwa vitabu alivyoviandika al-Imamu Malik ibn Anas alayhi rahmatullahi ta'ala, Imamu Dar al-Hijra. Al-Imamu Malik ndio imamu anaitwa Imamu Dar al-Hijra, imamu wa nyumba iliyohamiwa. Ina maana ni imamu ambaye alizaliwa katika mji wa Madina, akakuwa pale, akasomea pale, akafundisha pale, akafia pale, akazikwa Madina. Al-Imamu Malik ibn Anas alayhi rahmatullahi ta'ala. Al-Imamu Malik ibn Anas yupo katika university yake Madina. Mama yake huku anampa kitabu cha Muwatta mwanawe. Chukua kitabu hiki cha Muwatta. Fahafidhahu, akahifadhi kitabu hiki al-Imamu Shafi'i, kitabu cha Muwatta, fi usbu'in au usbu'aini. Inasema katika tarikh alihifadhi katika muda wa wiki moja au mbili, yani siku 7 au 14, akawa tayari amekitia katika kichwa mahadithi mengi kitabu cha Muwatta. Baada ya hifadhi hii anamrudishia mama yake kitabu, mama tayari nishahifadhi, nishakisoma kitabu tayari, na kupeleka sasa hivi uende katika mji wa Madina. Safari inaandaliwa, mama akaona sina mwingine, mie ndiyo mama yake na huyu ndiyo qurratu aini, ndiyo burudisho la macho yangu, mwanangu huyo, namuacha na kwenda. Na hapa kuna funzo kubwa kwa kina mama. Mapenzi yametujaa yakatushindilia katika nyoyo, ikafika wakati mwanao kumwacha aende kusoma ikawa ni hadi imekuwa ni ngumu. Leo amekuwa umemkumbatia, amekaa hivi, mtoe mwanao ende akasome. Muhammad nani, nenda akasome, mtoe, mpeleke miaka kadha kadha, anakwenda katika hali iliyokuwa nzuri, na muombee dua, kwa sababu unatengeneza umma na unajua hadafu yako ni kwamba huyu aje awe ni nusra katika umma huu. Ametengeneza kilichokuwa kizuri. Akaamua mama yake kwenda kwa amiri wa Makka. Wakati ule kuna amir, kuna magavana hawa katika sehemu ya Makka, Madina, Syria na wapi na wapi. Barua inatoka Makka kwa amiri wa Makka inakwenda kwa wali gavana wa Madina, itoke kwa gavana iende kwa alimamu Malik.
Mama anaomba kwa amiri, mwanangu huyu amehifadhi Qur'an, kasoma tafsiri ya Qur'an, ana hirsi katika pupa ya dini, ana hirsi katika kutafuta elimu ya dini, ana kadha wa kadha, amejifunza lughatul arabia, ana mambo mengi. Mchukueni muombe ruhusa akasome. Bas amiri akaandika barua ikaenda kwa wali. Mama anamwaga mwanawe kwa heri, ila liqa, mpaka atakapoonana mwanangu, nenda kasome. Mimi bado ndoto yangu ni ile ile, Allah atakukusanyia umma huu, nataraji hayo. Alimamu Shafi anamuaga mama yake, anakwenda Madina. Wanafika kwa wali, wanagonga mlango, wali anatoka, naam, karibuni sana, barua yetu hii tunataka kwenda kwa Alimamu Malik. Alimamu Malik akiwaangalia anasema la. Wali anasema hawezi kukubali, lan yaqbala Malik, Malik hawezi kukubali. Mnataka kwenda kusoma Malik, Malik hawezi kwa namna hii. Alimamu Shafi ana hirsa, anasema la, atakubali, twendeni. Sema la, lau dhahabtu ana walwuzara wa ma ba'd aljunud, lau nikatoka mimi na baadhi ya mawaziri wangu na maaskari twende, la yakbala Malik, Alimam Malik hawezi kukubali. La, la, twende twende. Ameshikilia mtoto miaka 13 14, mdogo Imam Shafi. Wanatoka hapo mpaka kwa Alimamu Malik ibn Anas, imamu dari alhijra alayhi rahmatullah. Faturiqa albab, mlango ukagongwa. Wali yuko nje pamoja na watu wake waliokwenda naye, na Alimamu Shafi mdogo yuko pale. Mlango unagongwa. Walipobisha mlango ule, fakharajat aljariya, akatoka mfanyakazi katika nyumba ile. Mtumishi yule akasema naam, karibuni, nikusaidia ni nini? Aliambia al-Imam mawjud, Imam Malik yupo ndani? Sema naam, intadhir shwiya, subiri kidogo. Akaingia ndani yule mtumishi, asema al-Imam Shafi fatawalat, muda ukenda mwingi, muda dakika 10 15 tunasubiri, jibu haliji. Baadaye akaja mtumishi akasema innal imama yaqul, imamu anasema idha kuntum indakum su'al min masail al-ilm itina ila almasjid, kama mtakuwa mnasali maswali ya kuuliza kuhusiana na mambo ya dini, njoeni msikitini. Lakini mkiwa mna mambo mengine, basi personal private issues andikeni, nitasoma ndani. Subhanallah. Wali akamwambia mtumishi, la, mwambie fihi kitab, kuna
Ramadhani, Ramadhan Karim, mwezi ulo na neema tele. Ramadhani, Ramadhan Karim, mwezi ulo na neema tele. Ramadhani, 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 Ramadhan Karim. Ramadhani, Ramadhani, Ramadhani,